Za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupewa elimu juu ya vipindi vyetu vya majini, na leo nataka nijibu maswali ya watu walioniuliza kwamba je, majini wanaweza kujibadilisha kitu gani na kitu gani? Ama majini kama wanaweza kujibadilisha, je, ni aina gani ya wadudu ama wanyama wanaoweza kujibadilisha majini? Kitu cha kwanza nijibu swali lenu kwamba kweli majini wana tabia ya kuweza kujibadilisha kadiri ya lile jambo wanaloagizwa, kwa sababu kuna majini ambao wanaweza wakapewa chano, chano ile wakapewa kwa lengo la kutumwa kwenda kufanya jambo fulani sehemu fulani. Kwa hiyo wanapopewa ile chano huwa wanaagizwa kwenda kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kama jini atakuwa ameagizwa kwenda kupeleka jambo zuri, anaweza kubadilika kuwa mnyama mzuri au ndege mzuri. Jini anaweza kubadilika kuwa njiwa, jini anaweza kubadilika kuwa ngamia, jini anaweza kubadilika kuwa ng'ombe, jini anaweza kubadilika kuwa kiumbe chochote ambacho kizuri chenye kupendeza. Lakini jini kama anatumwa kwenda kufanya jambo baya, anakwenda kufanya jambo baya, maana yake jini huyu naye anabadilika kuwa kitu kibaya. Anaweza kubadilisha kuwa joka kubwa, anaweza kubadilika kuwa mamba, jini anaweza kubadilika kuwa simba, jini anaweza kubadilika kuwa mnyama yoyote, awe chui, duma ama mnyama yoyote mbaya kwa lengo la kushambulia. Na ndio maana unaweza kuona mtu anaweza akagongwa na nyoka, lakini kumbe amekwenda kugongwa na nyoka, aliyogonga ni jini, sio nyoka, ni jini aliyojigeuza kuwa nyoka, kwa sababu alitumwa kwenda kufanya mambo mabaya. Na ndio maana jini kama jini anapotumwa anaweza akabadilika kwenda kama upepo, anaweza kubadilika kwenda kama moto. Jini anaweza kubadilika kwenda kwa njia yoyote anayoweza kubadilika. Kwa hiyo ninachoweza kusema, jini ana uwezo wa kubadilika mnyama ama mdudu wa aina yoyote yule, inategemea tu mission anayokwenda kuikamilisha. Kwa hiyo wakati wowote ambapo unapoambiwa umetupiwa jini, usije ukazani kwamba jini unaweza ukamuona kwa jiumbile lake la kijini. Jini anakuja kwa jiumbile lake la kijini kama jini endapo kama amepewa chano zake na anakuja kufanya jambo zuri, kama vile kumpatia mtu mali, kumpatia mtu utajiri, kumpatia mtu mamlaka, ndio jini anaweza kuja kwa jiumbile lake la sura yake ya kijini. Lakini kama jini anakuja kuzungumza na watu au tunamtuma jini aende akatuchukulia ripoti fulani katikati ya mkutano ama watu fulani, jini huyu anajibadilisha kuwa mtu kama wale watu pale. Na jini pia ana uwezo wa kujibadilisha mtu fulani anayejulikana. Yaani kwa mfano mimi Dr. Imani Mandoto, majini yangu yanaweza yakajibadilisha kama mimi, yakaja yakafanya jambo fulani kwa niaba yangu mimi, bora lile jambo liwe linakubalika katika uganga wa jadi na uganga wa mizimu. Kwa hiyo hivyo vitu ni lazima uelewe. Majini wanaweza wakajibadilisha kuwa binadamu. Majini anaweza kujibadilisha akawa simba. Jini anaweza akajibadilisha akawa nyoka. Jini anaweza akajibadilisha akawa ngamia. Jini anaweza akajibadilisha akawa upepo. Jini anaweza akajibadilisha akawa moto. Kwa hiyo kama vile upepo unavyoweza kutumwa kwenda kuchoma nyumba za watu na sehemu zozote, ni majini wanaokuwa wanaweza kusababisha endapo kama wametumwa kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo nikijibu maswali nadhani mtakuwa mmeelewa kwamba unaposikia jini ujue ni kiumbe ambacho kinaweza kujibadilisha kitu chochote kile ambapo kinapokuwa kimetumwa. Lakini jini hawezi kujibadilisha kwenda katika jiumbile fulani kama hajapewa vile vitu vyake vya kupewa, kwa sababu jini ili aweze kujibadilisha katika jiumbile fulani ambalo si asili yake, ni lazima awe ana mission aliyotumwa kwenda kuikamilisha. Ndio kama nilivyosema, kama ni viongozi wanaweka mkutano fulani wa siri wa ndani, kwa hiyo tunataka kujua kinachozungumzwa pale, wanaweza wakatumwa majini wakajibadilisha, kama ni mmoja wa viongozi akaenda akasikiliza. Jini kama anatakiwa kupenya sehemu ambayo binadamu hawezi kupita, hapana upenyo wa kupita, jini anaweza kujibadilisha kama upepo akapita hiyo sehemu na akaenda kufanya tukio lolote ambayo inayotarajiwa. Jini kama anatakiwa ajibadilishe kama moto kwa ajili ya kwenda kulipua moto sehemu ambayo inayotakiwa atume akafanye hivyo, anakwenda kufanya. Kwa hiyo jini anaweza kujibadilisha mnyama, mdudu ama ndege wa aina yoyote, ili mradi apewe chano zake za kwenda kutekeleza kile anachotarajia kutekeleza. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya jini ni kiumbe cha aina gani na kinaweza kujibadilisha kinamna gani, na mimi nimekujibu na naamini umepata elimu ya kutosha. Lakini kama unataka kupata elimu juu ya unajimu wa nyota, juu ya viumbe au majini mazuri wabaya, unataka kutumia majini kwenye mambo mazuri, unaweza kunifanyia mawasiliano na Dr. Imani Mandoto kwa namba ya simu ya 0655942428. Na kama nilivyotoa ufafanuzi, kama uganga wangu mimi ni wa mizimu na majini, tunaweza kukutumia jini akaja kukusaidia huko huko uliko. Tunatumia njia za majini kuwatuma, tunatumia nguvu za mizimu na majini kupitia maji tu, kama unavyoyaona mito hii tunaweza kutumia, tunaweza kuchukua kafara tukaisafirisha kwenye mto huu. Popote palipo na mto, na wewe ukapata huduma ya uganga wa jadi kwa kuchukua maji.
Kwa kwenda kuoga katika saa maalumu nitakayokuelekeza. Kwa kutumia bahari, naweza kwenda baharini tukakutumia nguvu za mizimu na majini kupitia bahari. Kupitia upepo, tunaweza kukutumia nguvu za mizimu na majini kupitia upepo. Yote unayapata kwa Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye karama ya ajabu na mganga mwenye karama ya aina yake. Namba yangu ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.